Kithure Kindiki ametetea serikali ya Kenya Kwanza vikali, akisema kuwa ni wakati wa kufanya maendeleo kwa kile anasema miaka 2 iliyopita ilikuwa ya mashindano na kisiasa, akisema hapana, hakuna muda wa kuharibu tena. Akizungumza katika mkutano na viongozi wa Tharaka Nithi, Embu na Meru, Kindiki amewataka wakaazi wa Mlima Kenya kutokubali kutenganishwa na serikali na wapinzani ambao wanadai kuwa hawana ajenda yoyote, huku akisema kwamba ataendelea kushikilia nafasi yake kama msaidizi wa rais kama inavyohitajika kikatiba.
Rais Ruto amekuwa one man guitar, ako peke yake, ndiye minister, ndiye deputy, ndio kila kitu, yeah? And you know it is wrong. Na unaona ndio wale watu wanaongea huko nje wakijaribu kutufundisha kazi ile iliwashinda, ati wanatuambia ati tusisaidie rais, ati tukue wakubwa kama rais, tuwe level moja na rais, ndio sisi tuwe tunangojea wakati rais anakuja tunakuja na yeye, kwa sababu ati wanatuambia ati deputy president ni kama rais. Is that true? Is that true? Sio, ni upuzi. Yeah, hiyo ni ukumbavu, kwa sababu there can only be one leader. Na najua maadui wetu wa kisiasa walikuwa wametungojea pale kwa barabara, wako barabarani hapo wanatungojea, ile miradi ilikwama. I have bad news for them and good news to the people. The bad news for our political detractors and the good news for the people of Kenya, including the people of Tharaka Nithi, Embu, and Meru, is that the government of Kenya now has money to revive and complete all stalled roads. Yeah.
Tukitoka maeneo hayo.